Wewe si utulie kwanza, wewe tulia hapo niambie mahali pesa yangu iko. Nipe pesa yangu. Wapi? Pesa zangu ziko wapi wewe?
Utajikuta wewe ni bwanangu, umenioa, umepeleka mahali.
Pesa zangu ziko wapi?
Umepeleka mahali wewe. Wewe ni bwanangu.
Pesa zangu ziko wapi?
Hata nitakuachia watu mkae na wao.
Hapana, pesa zangu ziko wapi? Nataka 850,000 zangu.
Nitakuachia watu, sitakupatia.
We, nimekwambia nataka pesa zangu.
Na hakuna kitu utafanya.
Umesikia wewe?
Hebu angalieni huyu.
Nipe pesa zangu wewe.
Mtu anakuja kunishika na hajanioa.
Nataka pesa.
Chukua simu tuende shughuli zetu
Last month.
Nimesema utulie, sikiza hapa.
babe. Chukua simu tuende shughuli zetu.
Tulia, tunaona message.
Haujui, umeona wapi? Umeiona wapi babe? Umeiona wapi hiyo message? Nisikize na unitrust. Mimi ni mtu wako. Mimi ndio nilipanga hii mambo yote. Ningekuwa mtu mbaya hii mambo yote ningekupangia babe. Hatungepanga, singekwambia unianze kusave pesa ndio tuende nini kukafungue shop babe. Hata nikienda tukifungua
Wewe unaongelea, wewe unajua usinishike, usinishike tafadhali, usinishike.
hiyo babe. Juu sasa tushafungua shop, nitakusaidia kulipa.
Unajua hapa tunaongelea 800K.
Nitakusaidia kulipa.
Utanisaidia kulipa nini?
Nitakusaidia kulipa hiyo deni.
Mimi nataka kujua huyo unsaved number ni nani?
Okay, hello guys. Hello guys, manze. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you, man. We appreciate for this love of our true fan and our true people. Tumekuja hapa kwa sababu hao watu wamekosana. Angalia, mmoja amesimama huko, mwingine amesimama huku. Yaani hata hawako, huyu ako kwa shughuli zake, huyu ako kwa shughuli zake, sababu wamekulana pesa. Huwezi jua hii mambo ilikuwa aje, ya huyu ilikuwa aje, ya ule ilikuwa aje, but demu amesema she can explain. Ndio tumekuja kuchukua hii fursa, maybe we give her the chance to explain herself, na jamaa pia aweze kuuliza maswali tuone itakuwa namna gani, sababu hao watu wanasema they are in a new relationship. Kama ungekuwa wewe ungefanya aje? Nikuulize tu, kama ungekuwa ungefanya aje? Lakini before we continue manze, keep on like, comment, share and subscribe so that tunakuwa recommended manze. Mimi sina lingine bro, songa karibu na nani kucha tu, sikujua hata jina yake, hata nilisahau kitambo sana. Ni aje ulisema tu nani? Oti. Wewe unakumbuka yuko anaitwa Oti. Ulisema unaitwa nani? Wewe umeenda ukipiga nduru, ukikimbia ukipiga nduru. Tukakushika tukakasema kuja hapa uongee kidogo. Si ni kweli? Nani? Muulize maswali ya kujibu kwa sababu mimi sikukuwa hapa. Sawa? Na penye mimi nahitajika nasimama tu hapa, mimi nasikia. Ni penye nahitajika nakuja namuuliza maswali. Pia nakuuliza maswali. Kwa sio wajua ulisema unaitwa nani?
Filomena.
Vilomena. Ulisema unaitwa nani?
Ni Toti.
Oti. Mumekaa kwa muda upi nyinyi? Mmesema miezi 3. Si ndio kweli? Lakini you have been a lot of plans.
Yeah.
Hebu jieleze vizuri. Kama hiyo kitu iko, jieleze kwa bwanaka akuelewe. Na we kama bro kumsikiza, msikize maybe muelewane.
Maana
Sina lingine. Karibuni kwa TV.
Mimi nakuulizaje? Hiyo 150K nilikutumia ulifanyia nini?
babe, acha nikuelezee, nilikuwa nafanya venye tulikuwa tumeongea. Tulikuwa tumeongea tufungue shop. Nikaenda nikalipa 150 ya deposit, 150 ni ya kulipa duka. Hizi zingine zimetumika kwa matumizi yetu tu. Hii ya nini?
Matumizi gani na kila kitu kwa nyumba iko? Niambie hii 50K ingine iko wapi?
Sio hiyo ya nyumba babe, hebu sikiza, sio hiyo ya nyumba. Wewe unielewi, unisikizi babe.
Kai.
Kwa nini unakataa kunitrust saa hii? Eh? Babe, ni trust tu, nitakuelezea kila kitu polepole.
Aya.
Sasa ukipayuka, nitaweza aje kukuelezea babe?
Ni sawa, ni sawa. Basi huyo unsaved number alijuaje nimekupea 250,000, nimekuwa nikikupea do kila siku. Alijuaje nimekuwa nikikupea do kila siku?
Huyo mtu simjui babe, simjui haki babe, simjui hata kidogo.
Au mjui aje na umekuwa wewe mimi niambie tu kweli.
Nisikize, unafaa unisikize. Ushainiona nimefanya mambo mbaya babe?
Kai.
Nisikize tu, nielewe. Nielewe tu, nitakuelezea kila kitu. Nisikize tu nikuelezee kila kitu.
Haya, niambie ni nani? Juwezi niambie umjui na huyo msee mmekuwa mna chat, ndio hii naona umekuwa ukirespond to the chat. Yezi ko hujui mtu mna respond.
Ai, hapana, hiyo mtu simjui babe.
Hapana.
Simjui hiyo, labda ni wrong number, simjui.
Haya, uko sure hiyo duka iko?
Iko.
Uko sure iko? Hata tukienda saa hii tao tutapata.
Iko. Ah, saa hii hatuwezi enda tao babe. Saa hizi tulikuwa tumeongea vizuri tunaenda date.
Hatuwezi enda aje saa hii tao na duka ni yako, si uko na kifunguu?
Si tulikuwa tunaenda date kabla huyo mtu akuja tuharibie babe.
Achana na story, hata usinihitajie date.
Tulikuwa tunaenda twende tu date.
Achana na story ya date.
Babe, si tulikuwa tumeamua vizuri kwenda date.
Hapana, nimesema achana na story ya date.
Kwa nini babe?
Achana na story ya date. Mimi nataka kujua hapa, usinishike, usinishike.
Nisikize. Please. Nisikize tu babe.
Kaa hapo.
Nielewe.
Aya, sema sasa, sema.
Si nimekuambia.
Pesa zangu umekuwa ukitumiaje? Juu mimi nimekuwa nikikutumia pesa daily daily daily. Ukikuja kuniitisha pesa na kupea do.
Sasa zilikuwa tu
Wewe unajua sasa niko na madeni ngapi?
najua uko na deni lakini si pesa zako nimepanga vizuri babe.
Haya, hiyo duka kai.
Nimefungua shop yenye ulikuwa unasema tukafungua. Na unajua venye mimi nilikuwa nimekupanga vizuri. Mimi ndio nilikuja na hii mipango yote babe. Eh?
Sijakata ulikuja na hii mipango na mimi nikasemaje na kusupport.
Si ndio?
Si ndio? Sasa mbona unasikiza stranger babe? Kwa nini unamsikiza? Si tulikuwa tumekaa vizuri.
Si ati simsikizi, si ati simsikizi.
Tulikuwa tumekaa vizuri kabla huyu mtu hajakuja.
Kwa hivyo inamaanisha wewe hujaikaa chini ukaniambiaje hizi do umekuwa ukinijenga ndio hii, hata kunionyesha hata picha ya duka, duka inakaa hivi na hivi, hujai?
Ah, hapana. Si babe, nakwambianga twende. Nakwambianga twende ukaone shop, utakangi kwenda.
Hakuna kitu hapana.
Unasemanga uko busy.
Hapana. Hata kuja tu mi usinisikize.
Unasema siku yenye siku moja
Mi
Madam, simama hivi ukijitetea
unasemanga.
usinisikize.
kwa bwanako.
Mi usinisikize.
Simama hivyo. Hebu bro na wewe simama hapa hivi.
Si.
Mimi nataka kuwaona kwa ai hapo. Ongelea hapo.
Mi by the way sitaki kumsikiza. Juu kuna kitu aniambi, wewe
Hebu angalia.
Niulize bro.
nikuulize tu saa hii. Ni simu yako, si ndio? Kai. Simu yako unaweza kuwa una reply kwa mtu hujui.
Unakasirika nini babe? Acha kukasirika.
Okay, bro, madam nikuulize. This person you are replying ni dem ama ni chali?
Ah, hapana, mi hata hakuna mtu tumeongea na
Lakini bro, venye mimi
Sasa unakataa
yeye. Hakuna mtu
naona ni dem,
aje?
tumeongea na yeye.
venye naona ni dem kwa sababu ni kama ni dem ametuma huyu.
Hakuna.
According to me bro. Ni kama ni dem ametuma huyu.
Ah.
Madam, hii pesa unasema hii pesa ulikuwa unatumia aje?
Si nilitumia, nilienda nikalipa deposit ya nyumba 50.
Ya pesa ngapi? 50 what?
Nikalipa 50, 50K.
50,000 eh?
Eh, nikalipa zingine za nini za nyumba sasa za rent.
Mhm. Za rent ikakuwa 150.
Eh, nikalipa rent. Ikakuwa so.
So moja eh.
Eh, ikabaki 50.
Mhm.
50 kuna kanjo, kuna watu wa kunini transport, kuna watu wa kuendea mizigo. Lazima walipie transport. Babe.
Sijakataa. Mimi nasemaje? Wewe hata picha ya kunionyesha, unajua sasa ndio naona hata
Bro, muulize tafadhali hata
Hapana.
picha ya kuonyesha duka.
Babe, hata wewe huwezi nielewa. Hauwezi nielewa.
Si mambo hapo unajua tunaongelea domi nimekuwa nikiinvest.
Si nimekwambia nimefungua shop. Si nimekwambia nimefungua.
Sawa, hiyo shop tukienda tutapata vitu. Hiyo shop tutaipata.
Utazipata, utazipata.
Nionyeshe kwa picha ndio hii shop nauza hii na hii na hii na hii.
Hapana babe, hakuna kitu nimechukua kwa picha.
Mbona sijaiona? Hakuna kitu unanisikiza.
Nitakuelezea kila kitu babe, lakini tusiharibiwe date yetu babe.
Hakuna kitu unanisikiza. Hakuna mambo ya kuharibu, ishaharibika.
Tafadhali. Hapana, haijaharibika, twende tu babe.
Ishaharibika. Mimi hata usiniite babe.
Please.
Usiniite babe.
Kwa nini babe? Kwa nini sasa?
Jua unanibeba ujinga.
Nikuite nani na wewe ni mtu wangu?
Hapana, unanibeba ujinga.
Nikuite nani?
Unanibeba ujinga kwa sababu
Hapana, usikuje kugombanishwa na watu. Wewe mbona unakubali kusikiza stranger babe? Kwa nini unakubali kuwasikiza?
Aya, niulize, sikubali kuwasikiza, si ndio? But hizo messages ni wao wamekuja nazo?
Hiyo message hata inaweza kuwa hata ni wrong number.
Hapana, unataka kumaanisha ni wao wamekuja na hizo message?
Unajua inaweza kuwa hapana, sija apply babe.
Wrong number aje na umekuwa hakuna, mimi huwezi. Wrong number hakuna.
Wewe umesoma hiyo message?
Si nimeisoma.
Umeisoma ama umesomewa na mtu?
Tumesoma na yeye hapo, si nimeona.
Umeisomea wapi? Hapana, hujaiguza, hujasoma, umesikia tu akikusomea na hujui kama ni mambo zake ameongezea hapo.
Mambo zake gani na nimeona message?
Haujui, haujui umeona wapi? Umeiona wapi babe? Umeiona wapi hiyo message? Nisikize na unitrust. Mimi ni mtu wako. Mimi ndio nilipanga hii mambo yote. Eh, ningekuwa mtu mbaya hii mambo yote ningekupangia babe. Hatungepanga, singekwambia unianze kusave pesa ndio tuende nini kukafungue shop babe. Please, hata hii kiatu si mimi ndio nilikuletea kutoka kwa hiyo duka. Uliuliza imetoka wapi?
Uko hiyo duka kwa sasa hii sasa unaanza kusema duka ni ya kuuza kiatu.
Nauza viatu na manguo, tulikuwa tumeongea aje? Si ni viatu na manguo babe, na hata nitakuletea kashati kengine babe. Eh? Hata toja nitakuletea kutoka tu kwa hiyo shop.
Yaani mimi nikuwe nakopa pesa ni yani guy.
Ai babe, na hata nikienda tukifungua hiyo, tukifungua hiyo babe.
Wewe unaongelea, wewe unajua usinishike, usinishike tafadhali, usinishike.
Juu sasa tushafungua shop, nitakusaidia kulipa.
Unajua hapa tunaongelea 800K.
Nitakusaidia kulipa.
Utanisaidia kulipa nini?
Nitakusaidia kulipa hiyo deni.
Mimi nataka kujua huyo unsaved number ni nani?
Sasa ona umeanza kuongezea mambo zingine.
Na mbona umekuwa ukiongea na yeye vitu kama hizo?
Sasa tunaondoka hapo unarudisha tu hapo.
Hakuna, tujatoka hapo, tuko hapo.
Si nilikwambia nitakuelezea kila kitu, lakini huyo mtu sijui ni nani.
Hakuna, mimi sitaki kusikia, niambie ni nani.
Sijui.
Kama ni hivyo basi, wacha sisi tumpigie simu nijue ni nani.
Simjui. Ai, hapana, hapana.
Wacha niambie. Hakuna acha, hapana.
Hapana babe, ati siwezi kubali umpigie simu saa hii.
Mbona?
Mbona unaharibu date yetu.
Si umesema umjui? Umesema umjui.
Twende kwenye tulikuwa tunaenda tu tafadhali.
Umesema umjui.
Simjui.
Umesema umjui, si ndio?
Simjui.
Umesema umjui.
Ah, simjui.
Fanya aje, tunampigia simu tujue ni nani. Si umesema ni hujui hiyo namba?
Ah, hapana, usimpigie saa hii babe.
Hapana.
Ah, siwezi kubali umpigie saa hii. Siwezi kubali umpigie saa hii babe. Siwezi. Wacha tu twende date yetu. Twende.
Hakuna date tunaenda juu sasa kama 800 wewe umeshindwa kutackle 800K.
Ati 800.
Ati sasa ndio ati hata sijiamini.
Imekuwa aje 800 babe? Na tumeongelelea hapa 150.
Najiangalia hivi najidharau.
Tena imeongezeka aje ikakuwa 800?
Najidharau. Kwani hizo pesa nimekuwa nikikupea zimekuwa ngapi?
Sasa sikuwa tuna matumizi yetu babe, tuna matumizi yetu.
Najidharau. Yaani siamini. Yaani saa hii na nilikuwa nimepanga next month.
We, mara ya mwisho kutoa pesa za keja ni lini?
Mimi usiniambie.
Eh?
Pesa za nyumba.
Ah.
Si mimi bado babe, nisikize tu.
Tebu usinishike, usinishike. Siamini yani nilikuwa nimesema sikiza, sikiza.
Nielewe. Bwana unakuja tunagombanishwa na watu na tulikuwa tumeenda vizuri babe.
Sikiza, sikiza. Sikiza.
Sina
Yaani siamini nilikuwa nimeplan next month nikupeleke kwetu. Kumbe nilikuwa napeleka mwizi kwetu. Kwetu.
Hapana, bado tutaenda.
Nipeleke wazazi mwizi.
Si mimi niko tu hapa, tutaenda tu.
We si basi ndapata hata umeiba ng'ombe zetu umeuza.
Mimi si mwizi. Nimekuwa aje mwizi na tuko na nini? Umeona nimeiba babe?
Si kama hizo pesa nipe evidence hizo pesa haujakuwa ukitumia mtu.
Nini umeona nimeiba? Si nimekuelezea kila kitu. Mtu mgani?
Mimi usiniambie.
Mtu mgani?
Usijaribu kuniambia kitu.
Kwani umeanza kunishuku tena?
Mimi nakushuku, nakushuku, nakushuku.
Umeanza kunishuku? Unanishuku? Ai, hapana babe, huwezi fanya hivyo juu ya stranger.
Juu kitu ya kwanza unasema umjui, si ndio?
Simjui.
Kitu ya pili unasema mambo na sijui nini, nimekuwa busy kwenda kuona shop.
Si ndio? Si umekuwa busy.
Kwani hiyo shop upigangi picha?
Ai, sijapiga picha bado.
Mimi usini kai.
Si unajua simu yangu iliharibika kamera babe. Si unajua simu yangu imeharibika.
Kai.
Sasa ningepiga picha na nini? Eh?
Aya guy.
Tafadhali, tafadhali tu babe, nisikize.
Walai siamini, siamini kabisa guy.
Nisikize tu. Nisikize tu. Si unajua tu nakupenda babe.
Mi hata usiniambie story na kupenda, sitaki kusikia.
Si unajua nakupenda. Na tulikuwa tunaenda zetu kabla huyu mtu akuja kutuharibia.
Sitaki kusikia kitu unasema, mi sitaki kusikia.
Madam, nikuulize swali kidogo na sikuulizi kwa ubaya.
Sitaki kusikia.
Simama hapa hivi. Nataka usimame hapa. Director, tuko sawa? Madam, kama ningependa kuuliza, huyu jamaa unasema amejuana kwa muda wa miezi 3, si ndio?
Ni miezi 3.
Hizi biashara ameenda akaziona.
Ajai.
Kwa nini hajaenda akaona biashara nani zake?
Namwambianga twende akaone shop, anasema ako busy ati anatafuta pesa za kulipa deni.
Bro, hujaenda kuona biashara zako?
Acha nikwambie bro, hata kama ni wewe. Nakuja nakwambiaje, leo nataka twende tuone ile biashara tuko nayo, si ndio? Alafu bado before hata umalizie statement yako unasema, lakini bado kwa hiyo biashara kuna stock nilikuwa nataka unitafutie 50K. Tufanye nini? Tuongezee. Bro, wewe utaenda kuona biashara ama utatafuta pesa ya kwenda kuongezea stock?
Tunaona makosa ni yake.
Utaenda utaenda.
So wewe hujaitaka
Mimi si ati
Huyu ndiye mwenye makosa.
kwenda kuona biashara.
sijaitaka. Aya, alafu hiyo ni yeye amekuja kuniambia, si ndio? Siku mimi niko free.
Na kama wewe huja kuja hapa, angeniuliza mambo ya shop.
Mimi ndio naongea. Mimi ndio naongea.
Madam, wacha aongee alafu
Mimi ndio naongea.
Angeuliza.
Wewe hata usija
wacha amalize alafu nakuuliza.
Sawa, ongea.
Unasema
alafu nakuambiaje? Sasa ile siku mimi nataka twende anionyeshe shop. Unajua ananiambiangaje? Oh, ananipeleka tu hivi. Oh, leo nataka kwenda kuona sizi yangu.
Ah, wewe ongea ukweli.
Oh, leo nataka kufua.
Hujai niambia unataka kwenda kuona shop.
We seriously.
Mimi ndio niwanga na kulazimisha unasema uko busy.
Seriously.
Wacha kudanganya.
Ananiambia, mimi unajua natokanga job nampata kijani, ananiambia kuna watu wameandika kazi. So niko like niko sawa, si unaona huu ni wife na mtrust, si ndio?
Hebu niambie.
But hata kama ni wewe nikwambie, mtu akuwe anakupelekanga hivi hivi. Sasa anasema nini sasa? Sasa anasema nini?
Hapana, hata isipokuwa ni wewe umekuja
Hiyo message inasema nini?
Madam, nikuulize.
angeuliza mambo ya hiyo shop.
Mbona wewe wakati huyu anakuambia muende muone kazi? Okay, ngoja, we, sikiza, we unamtime wakati yako busy ndo namwambia tuende, si ndio?
Aniambiangi
Na anaitisha pesa.
Wakati yako free, sikiza, wakati yako free akikwambia tuende, unamwambia we kuna mahali unaenda hauko sawa.
ajai kuwa free huyu, acha nikwambie.
Hajawahi kuwa free.
Isipokuwa ni leo alikuwa nilimbembeleza sana nipeleke date.
Okay, so madam, sikiza, madam, sikiza, madam. Tukitoka hapa saa hii, sikiza, tukitoka hapa saa hii, hizo biashara ziko tao wapi? Ziko tao wapi? Hiyo duka iko tao wapi?
Kwa tu tao.
Tao wapi?
Tao wapi?
Tao ni kubwa.
Lazima ukifungua biashara tao, iko tao wapi?
Nye. We.
Basi nitakwenda kukuonyesha, nitaenda kukuonyesha, acha kushinda hapa
Mimi ay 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 ay.
Tuambie hiyo duka iko tao wapi?
ukigombanisha hapa.
Iko tao upande gani?
Iko tao. Si namwambia iko tao tu.
Hata hapa tuko town.
Bro, tao wapi? Anakuambianga iko tao wapi? Kama amewahi kuambia.
Hajaiuliza, si angejua.
Kamkunji, sijui Kamkunji eh.
Kamkunji. Iko hiyo duka iko wapi?
Na iko na huko kwenye anasema.
Iko wapi?
Iko tu hapa hapa tu.
Si unaona hadi alinidanganya mahali duka iko.
Madam, simseme tu ukweli. Hii duka iko tao wapi?
Wewe si nilikuelezea vizuri kwenye duka iko, lakini utakangi kujua.
Si ndiye anataka kujua, we mwambie iko tao
Sasa unataka mwingine akuje ajue, baadaye wewe
Si
wapi.
uniulize kwenye iko.
uniambie duka iko tao wapi?
Mwambie basi tao iko wapi.
Tukitoka hapa saa hii
Hapana.
Maybe mimi sikusikia vizuri.
tuende tao. Kwenye wewe duka iko.
Tuende kwa hiyo duka saa hii.
Ndalipa fare tutaenda. Mimi ndalipa fare.
Sasa utalipa fare kama nani? Kama nani? Na huyu ni mtu wangu. Wewe umekuja tu kuingilia,
Aya, wewe
Ni sawa,
utalipa fare
utalipa fare tuende.
mimi nitalipa hiyo fare ya kwenda tao basi.
kama nani?
Kama mtu wako twende hiyo duka.
Hatuendi leo. Ilikuwa ni siku yetu ya kwenda date.
Hakuna date tunaenda.
Tunaenda date.
Madam, hizi pesa una okay.
Hakuna date tunaenda.
Uendi tao, mnaenda date.
Si alikuwa nipeleke date leo.
So una prioritize date than tao biashara, si ndio?
Si ndio? Si ndio? Juu kama nisipokuwa ni huyu amekuja ungeniuliza, au ungeniuliza?
So kumaanisha mimi singekuja ungeendelea kumkula pesa, si ndio?
Tungeenda date yetu.
Ungeendelea kumkula pesa, si ndio?
Hakuna pesa nimemkula, shop iko.
Na hiyo text ilikuwa inasema wewe humpendi.
Nampenda sana, lakini yeye ndiye anipendi. Angekuwa ananipenda angeniuliza hiyo mambo yenye anauliza hapa.
Hata mi ni mtu wake, anafaa ajitolee kunituza.
Wewe unajua wewe unatubeba unatuona watoto sana, si ndio?
Hata nikikula hizo wanchwani ni kidogo. Ni kidogo, hebu niangalie, unafaa kuni maintain.
Madam, ukienda ukikimbia ukienda, ukikimbia ukienda umekuwa una shout aje?
Hey. Niko na sauti anipendi.
Na ukasema uko na mtu mwingine mtakula hizo pesa.
Si ndio?
Mtakula hizo pesa.
Si amesema hivyo?
Exactly. Umesema hivyo, alafu sasa unasema nini?
Si ni hasira babe, ilikuwa ni hasira. Sasa kama wewe umekuja kunigombanisha mbele ya watu, ningesema nini?
Hasira gani?
Eh, ningesema nini hata kama ni wewe?
Fanya aje basi, tuambie huyo unsaved
Ai.
Haya, tupee namba ya huyo ukitaka tukutrust, tupee namba ya huyo
number ni nani basi.
Sasa
Tukutrust.
unsaved number tupige.
nitawapea namba ya mtu sijui.
Haya basi, nani?
Angekuwa namjua si ningemsave. Simjui. Takupea aje namba?
Bro, simu yake iko wapi? Mpe hiyo simu atoe hiyo nini akupee hiyo namba.
Sana simu yangu
Shika toa pata
Unlock
hata umefanya vizuri kunipea.
tupe hiyo namba.
unlock hiyo simu bro, mwambie akuwekee hiyo nini tuchukue hiyo namba.
Hapana, hapana.
Si ulete simu, leta hii simu.
Sikupatii simu yangu.
Fungua hii simu.
Sikupatii simu yangu. Kama unitrust we enda.
Nakwambia fungua hii simu. Unajua
Nakwambia kama unitrust we enda. Juu sasa hata unapigia mtu hata sijui ni nani, si hata yeye atashangaa shindwe.
aya. Si ati sikutrust.
Hapana. Wewe unitrust hata kidogo.
Ni wewe unipati, unasikia? Ni wewe unipati. Si unataka nikutrust?
Hapana.
Sina kutrust. Mbona usifungue hii simu tujue huyo, tumpigie simu tujue unchanged ni nani?
Ah, simu yangu hapana.
Mbona fungua hii simu.
Sipe simu ulikuwa umekataa na ulikuwa na time. Si ulikuwa na time ya kupiga saa zenye ulikuwa umekataa nayo.
Fungua hii simu. Fungua hii simu.
Si ulikuwa umekataa nayo.
Sasa nimekata nayo, umenipea password.
Uliacha stranger akae na simu yangu. Nikakwambia unitisie simu yangu ukakataa. Hiyo ulikuwa na time. Si ulikuwa na time?
Unajua una change story hapa. Story ni tunataka kupiga hiyo namba.
Hapana, ulikuwa na time ya kuangalia, lakini saa hii juu nimeipata tenje yangu sikupatii. Sikupatii simu. Sikupatii, lakini twende date yetu yenye tulikuwa tunaenda.
Hakuna mahali tunaenda kama unipe. By the way, unajua usiponipe hiyo namba unaenda unachukua vitu zako na unaenda hivyo. Hivyo ndo tunamalizana na wewe.
Kumaanisha huko unanipenda. 150 sasa ni nini? 150K. Ukiniangalia vizuri.
Unataka kuniambia tangu nianze kukupea pesa sasa hii unasema ni 150K.
150K sasa hizo ni pesa. Ah, hii pesa gani? Hizo tu unatoanga za chakula kidogo kidogo na saa zingine unapata nimepika. Sasa nasema pesa gani?
Kai.
Pesa gani? Ah, tena wewe hujanioa hata kwetu hujaenda, sijui ni nini tunagombania hapa. Hizo ni pesa kidogo sana. Hata ukienda kuona madhe kuna zingine atakutajia mingi zenye unafaa kutoa. Hizo ni kidogo sana.
Wewe mbona baba yako akupeangi pesa kaa hizo?
Baba yangu atanipea aje na ako na madhe, anipea aje?
Kaa hizo ni pesa kidogo. Si angekupea basi ufungue biashara. Si ungefungua biashara.
Nilikuwa nakusaidia bro, nilikuwa nakusaidia.
Ah.
Bro, ni nini kilicho bro, swali tu, nini kilichokufanya utrust huyu msichana na hiyo kazi na hiyo pesa yako?
Ai,
Kitu kilichofanya umtrust na pesa yako ilikuwa nini?
Bro. Ah. Walai hadi siamini bro. Unajua ni aje?
Mm.
Sijui hadi niseme nini.
Mm.
Bro, nakwambia mimi dem memaliza na yeye mwezi ya kwanza amekuonyesha unaweza ni trustworthy, unacheki.
Mm. Mhm.
Mwezi ya pili amenionyesha ni trustworthy.
Mhm. Mm.
So si akaniletea idea. So ile juu nataka kumuweka juu mimi yenyewe nilikuwa ninampenda, unacheki.
Mhm.
Ile yenye juu nataka kumuweka,
ulikuwa unanipenda lakini unipendi. Sasa unipendi
Mhm.
ile yenye nataka kumuweka anafanya nini?
tena. Ai.
Akaniambia, "Eh babe, niko na idea tunaweza fanya hivi na hivi, at least hata by the time tunataka kukua na watoto tunakuwa at least kuna kitu wanaweza tumecreate pamoja."
Mm. Tume pamoja
Na mimi juu najua naamini ile saying inasema biashara mmefungua pamoja na mpoa wako inakuanga poa sana than biashara umefungua peke yako, kwa sababu hiyo si inaonyesha yenyewe tumekuwa tukisapotiana.
peke yako. Mm.
So si mimi nikamwamini, nikamwambia fanya aje, uenda ufanye research uangalie what unaweza fanya nini na hii do gani tunaweza hitaji, ni nini tunaweza fungua kitu itakuwa profitable.
Mhm. Mm.
Then mimi hii pande ingine nikuwe nang'ang'ana venye tunaweza raise hizo do, unacheki. So si mimi hapo already amekuja, unaona wewe nikuulize demi yako, yes, umemaliza miezi kadhaa na yes, ndio akupe such kind of idea, si utaona this a bright future, utaona this a bright future, si ndio?
Ni kweli.
So hakuna venye ati utaanza kuniambia ati ningeanza kumshuku na yet nimeona tumekaa na yeye ni mtu ako na akili, but sasa hivi venye mi naona bro, mi hata sijui niseme nini walai, mi niseme nini?
Na mbona wewe uulizangi? Uulizangi, hajai niuliza.
Ni nini haulizangi?
Aulizangi mambo ya hiyo shop. Namwambianga mimi nashindanga nikimlazimisha.
Ama umemfanyia dawa?
Hey. Ah, kuna kitu nimemfanyia mimi hata sijui kubeba miti mimi. Sijui mambo ya madawa.
Kwa hii bag yako tukiangalia hakuna kitu.
Hakuna, hii hata haina kitu, hii haina kitu. Acha na bagi yangu.
Ah, wacha tu tuangalie tu.
Bagi yangu ni ya nini?
Siwache waangalie basi.
Sasa wewe, aona sasa umeanza kuleta mambo zingine
Hebu tuone tu hapa.
Hakuna mambo zingine, wacha tuangalie.
babe. Umeanza kuleta mambo zingine hapana,
Mbona hutaki waangalie?
Bro, angalia kwa hii bag.
bagi yangu isiguzwe.
Unaweza kuwa umebebewa
Tebu hii bag.
Isiguzwe, hapana, nimekataa kuguziwa simu, nimekataa kuguziwa bagi yangu.
Ah ah, kuja hapa. Pana, kuja hapa.
Niache, angalia sasa hata unanitoa nguo mbele ya watu wewe.
Kuja. Tulete hii bag.
Niache, utakata bagi yangu.
Leta hii bag.
Hii bagi unajua nimeitoa kwa hiyo shop wewe.
Si ni sawa, wewe itoe tu.
Hebu acha nayo.
Tebu shika hii mkono.
Acha nayo. Acha na simu yangu. Ah, acha na vitu zangu wewe.
Hii msichana hii, sijui huyu msichana nilitoa wapi.
Ah, cheki huyu.
Kataka ya mtu. Maybe hata nakuanga nimerogwa na sijui.
Hapa hakuna madawa.
nini hapo ni nini?
Tena kuanga nimerogwa na hata sijui.
Sasa utajuaje umerogwa?
Hizi ni manini zimefunganishwa?
Hakuna vitu hapa.
Hizi ni manini hizi ni nini zinafungwa fungwa hivi bro?
Achana na vitu zangu. Achana na vitu zangu wewe. Sasa angalia aibu gani unaniletea mbele ya watu?
Sasa hizi ni nini?
Madam, tunataka tuangalie nini?
Acha tuangalie nini iko hapo ndani.
Hapana, hii ni aibu gani?
Nini umeficha hapo?
Aibu gani ananiletea mbele ya watu hapa?
Mbona hutaki tuone kenye iko hapo?
Hakuna kitu naangalia.
Eh? Mbona hutaki tuone?
Sasa mimi ukiniona unaona hivyo kama ninakaa mchawi? Mi si mchawi.
Bro, huyu msichana unamtrust kivipi?
Mi sasa hivi mali imefika, mi hata simuamini sasa.
Madamu, ushako kwenu ni wapi?
Kwetu Sago Nakuru.
Huyu ni wa Nakuru. Eh? Wewe ni wa Nakuru? Bro, wewe nyumbani ni wapi?
Mi natoka Kakamega.
Kakamega. Huyu msichana unajuana na watu wa kwao?
Sijajua, ndo tulikuwa tuna plan sasa tuanze kutembea huko tujue.
Sasa ona mtu anakupenda si anafaa ajue watu wenyu.
Najua tu sizi yake.
Sasa madamu, umesema huwezi provide huyo mtu vizuri.
Na huyu mtu ninampenda, anafaa ni trust. Anafaa ni trust.
Ongea mambo yenu ya mwisho. Mimi nataka kama tutakaa chini tuongee na wewe ama yeye, tujue tunaweza wasaidia kinamna gani. Hiyo tu. Malizana na wewe.
Sasa babe, umekataa kunitrust.
Mi sitaki kusikia.
Umeingiza watu wengine katikati.
Ah ah. Mi sitaki kusikia story yako.
Umeweka watu wengine katikati yetu.
Sitaki kusikia anything.
Umekataa tu kunisikiza.
Sitaki. Sitaki kukusikia, sitaki, sitaki.
Sasa huyu mtu alitokea wapi? Amekuja kutugombanisha babe.
Mi sitaki kukusikia. Mi nataka tu ukitaka tuelewane.
Fanya hivi.
Ah ah, ah ah.
Twende date yetu yenye tulikuwa tunaenda.
Hakuna. Ukitaka tuelewane na wewe, fanya kitu simple.
Twende date.
Nipe namba, nipe namba tuipige, tujue ni aje. Kama unataka tuelewane na wewe.
Si mambo yetu ya kinyumbani.
That's the only, hakuna.
Hii mambo ya kinyumbani usiingize watu wengi katikati.
Si ndio? Kwani hapo mali wamejulia kwa kinyumbani.
Na hata kama si nyumbani, si wewe ndio ulisema niwapatie simu.
Usianze kuniambia mambo ya kinyumbani.
Si nilikuwa nimekataa na tungekuwa vizuri.
Kwa hivyo ulikuwa unajua kenye unafanya.
Nilikuwa nimekataa, wewe ndio umesema niwapatie simu yangu.
Ukikataa ulikuwa unajua kenye ukikataa ulikuwa unajua kenye unafanya, si ndio?
Na hapana, hakuna kitu nilikuwa najua.
So unaona mimi ni wazimu, si ndio?
Wewe si wazimu babe, si unisikize tu. Si unajua nakupenda.
Usinibebe mimi. Wewe penda sijui, sitaki. Sitaki mapenzi yako.
Sawa.
Kenye tu nataka ni mimi nataka ufanye hivi.
Sasa unataka mimi nifanye nini babe? Si unajua tu nakupenda, please.
Ah ah. Sikiza, sikiza. Mimi nataka tu ufanye kitu moja. Leta hiyo namba tupige, tujue ni nani. Tukishajua ni nani, iko sawa, tunaweza ongea.
Saa hii ni mambo ya familia. Wacha kuingiza watu wengine katikati babe.
Hapana. Haya, wako hapa. Unawaona hapa saa hii. Si ni mimi na wewe tunaongea?
Hapana, si tutaenda kuongelelea home.
Mimi nataka tumalizie hapa.
Hatuwezi malizia kwa barabara, hatuwezi.
Nipe haya basi, nipe hiyo namba mimi nipige.
Nitaenda sasa kupea namba ya mtu aje sijui.
Nipe hiyo namba nipige. Mimi hakuna kitu unaniambia.
Eh, wewe unajua ni nani?
Mimi hakuna kitu unaniambia.
Ah, babe hata na wewe.
Mimi ukitaka, acha nikwambie, mimi ukitaka tuelewane na wewe vizuri, nipe hiyo namba niipige.
Ah, wewe enda zako sasa. Kama unipendi we enda zako. Mi hata nimekuacha, we enda zako.
Madam, madam kuja kidogo. Bro, mimi kusema ukweli, madam kuja usimama hapa. Kuja usimama hapa. Bro, kusema ukweli, hii kesi si rahisi. Na do you demand your money?
Mimi nataka tu do yangu.
Uko na hiyo pesa? Ama hizo biashara ziko?
Hiyo pesa niko nayo aje na nimefungua biashara.
Wewe umefungua biashara, si ndio?
Eh.
Bro, do you demand your money?
Mimi nataka tu do yangu. Sasa si
Kama uko na kitu ya kuongea kwa hiyo kamera, just look at the camera then you say something to the camera. Tukimalizia. Nataka nikae chini na wewe tuongee na wewe kidogo. Kama uko na kitu yenye inakufinya kabisa kuhusu mwanamke na unaweza ideliver kwa hiyo kamera, just look at the camera, give anyone. Na kama hauna pia unaweza sema hauna.
mi bro, acha nikwambie tu ukweli. Mi hapo mali niko saa hii siko at peace. Na imagine bro, una imagine almost 850K inaenda inazama. Mi mwenyewe huku niko na madeni, hata wewe mwenyewe umeona kwa simu yangu. Hizi ni madeni, madeni, madeni. Hata sijui venye naweza tembea kwa mtaa, lazima niingie saa 5 usiku.
Si nimekwambia ni mambo ya kinyumbani.
Then takataka ya mtu imekuwa ikitumia pesa yangu na mtu.
Sasa unaniita takataka na mimi nimekuwa mpenzi wako babe.
Is that fair?
Eh, unaniita takataka tena mbele ya watu.
Is that fair?
Do you think you are doing good?
Hey.
Is that fair?
Ukiona wewe unafanya, sasa tuseme ni wewe. Ukiona wewe unafanya vizuri,
Kufanya vizuri aje na duka nishafungua. Si ndio?
ushafungua duka, si ndio?
Kila kitu iko sawa.
Bro, you don't trust her that amefungua duka, si ni ukweli?
Mi hata sahii simuamini hata kidogo.
Hii mambo haukuwa unajua, si ndio?
Sikuwa najua hata kidogo.
Huko unajua hata kidogo. It's okay. Mimi sina lingine. Kuna kitu cha kujitetea?
Na mimi naweza jitetea niseme anisikize tu. Hii mambo tutaenda kuongelelea nyumbani.
Hapa hamwezi ongea.
Hatuwezi ongea hapa.
Nikapata time nikaongea na wewe vizuri, tunaweza ongea.
Tunaweza ongea labda tutaelewana, si ndio?
Mimi na wewe. Labda tutaelewana, si ndio?
Mm.
Bro, uko sawa?
Mi bora tu nijue pesa yangu imeenda wapi, pesa yangu imetumika aje.
Na ukiona duka,
Nikiona duka nijue hii duka inapata do fulani, ikinirudishia pesa yangu naweza mwachia hata hiyo duka, si lazima nikuwe nayo by the way.
hebu sikia mtu anakupenda anasemanga hivyo.
I just need my money. Mimi nataka tu pesa yangu.
Ai, ukiwa unapenda mtu unaweza tumia hata pesa zaidi.
If naweza kuna solution naweza pata do yangu, naweza penda. By the way, mi hata sijui ni aje nilikuwa hadi naweza toka tu mbio nimekopa do na mpea. Sijui ama sijui nini ana tu. Mimi walai.
Nimekwambia maybe anatumia dawa. So wewe umesema tunaweza ongeleshana kidogo, si ndio?
Hakuna kitu natumia, mi sijui mambo ya madawa.
Huenda unaweza ongea ukweli, si ndio?
Ukweli gani? Sijui nishaongea ukweli.
But umesema tunaweza ongea labda utaongea.
Tunaweza ongea.
Mimi sina lingine. Mimi nimesema thank you my people. Whichever time you have been watching at Kituo Smart KE TV, asante. Mungu azidi kuwabariki na wabariki zaidi. Tuache tutafute muda tuongee na huyu kidogo, niachie ndugu yangu naye aweze kuongea na huyu kidogo ndo tuone itakuwa namna gani. Mimi sina lingine, mimi nimesema thank you cause hii case huwezi jua itafika wapi between this one and this one. Na this is just a police case yenye wanaweza enda kwa polisi wakae chini na wasort hii mambo. Mimi nimesema thank you na tupatane next time. Bye bye.